Pasi milioni, pasi mingi mingi. Hatimaye safari mlioianza Dar es Salaam mnakwenda kuhitimisha leo hapa mkoani Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mlikuwa mnataka alama 12, zimebaki alama 3, mmepoteza alama 2. Kwanza unaenda kushuhudia mchezo wa namna gani leo? Wapo walima wachimba madini wa Geita.
Awali yote kote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, namshukuru sana Mungu wangu. Tupo katika jiji la Mwanza, japo jana sijakuona wewe kwenye ibada Mtakatifu Joseph Kirumba. Mimi kama kawaida yangu nilibahatika, nimeshiriki fresh Dominika 6 jana mwaka B wa kanisa. Kwa hiyo nafurahi, nimefarijika, nipo kwenye game na leo kama unavyoona Neema Ali Maula. Target yetu ilikuwa ni alama 12 katika michezo minne. Tumeanzia Kigoma, Kigoma tukaja Tabora, Tabora tumekuja Mwanza, tumepiga michezo miwili. Ndio football ilivyo. Mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kusuluhu. Lakini unaangalia umesuluhu kwa staili gani, umeshinda kwa staili gani, umefungwa kwa staili gani. Mechi yetu ya mwisho nafikiri wana Simba wote wameona, dunia nzima imeona, Afrika Mashariki wameona kwamba Simba ndio timu ambaye yenye uwezo kuliko timu vingine. Yani imejizilisha, imejionyesha.
Ile mechi iliyopita
Azam tayari walishatepeta, Azam tayari vichwa chini, walikuwa waelewi na waamini macho yao. Wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mwamuzi yule aliochezesha ile game, ndo akawa amewasaidia wao, lakini ilikuwa awali yote kwa yote tayari Togo tayari ilishaingia nzi. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuelekea mchezo wetu wa leo na Geita Gold, mnyama wa Simba Sports. Mnyama yeye ni mnyama mwituni na madini nafikiri hayapatikani mjini, madini yanapatikana mwituni. Kwa hiyo tumekutana na Geita leo, Simba lazima ale madini, sababu huwezi kwenda kwenye madini bila kukutana na mnyama Simba. Kwa hiyo awali yote kwa yote, target yetu leo ni kupata matokeo ya pointi 3, na imani kwa kikosi changu jinsi kilivyo, kina hasira, kina uchu. Simba kajeruhiwa, Simba na hasira, piga ua leo kwa kutegemea Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi, inshallah, na imani kabisa, naona kabisa tutapata matokeo sahihi pasi na shaka aina yote. Tumekosa goli mbili mbili kwenda juu mpaka 3 hapa, wakijipindua atakula za kutosha. Tuna hasira na tunataka turudi Dar es Salaam tukiwa tumeongozana, na kama unavyoona msafara mkubwa. Nimekuja na Simba Class, matawi mengi mengi, nafikiri mwenyewe umeyaona. Na nampongeza sana mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye wakati kwa Dar es Salaam walikuwa wanasema safisha pendezesha Dar es Salaam, mzee wa Sapeda Amos Makalla. Kwa hiyo huku nimesema huku itakuwa Sapemwa, safisha pendezesha Mwanza, Sapemwa, kwa heshima yake mzee wetu Amos Makalla. Ni mkarimu Amos Makalla, ana busara, anajua Watanzania wanahitaji kitu cha aina gani. Ni mtu ambaye hata ukibahatika kukaa naye maongezi yake unapata faraja tosha, hata njaa uisikii. Yaani ukipata bahati ya kukutana na Makalla, maongezi yake, faraja yake, jinsi anavyohamasisha amani, upendo, ufuraha. Yaani unaona hapa kweli Mwanza wamepata mkuu wa mkoa mwenye weredi wa hali ya juu. Big up sana Amos Makalla.
Itakuwa mechi rahisi kwenu kupata ushindi huo ambao umeuzungumza?
Kwenye ligi hamna mechi rahisi. Kwenye ligi hamna mechi rahisi. Inategemea una kikosi gani. Lakini kwangu mimi, kwa mziki niliokuwa nao na kocha niliokuwa naye Benchika Baba Holochu na wachezaji niliokuwa nao, silaha zile za maangamizi, silaha za hatari, wachezaji wote wana moto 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 kwenye mchibuyo. Na imani kabisa tutapata matokeo. Wana Simba wenyewe kama unavyotuona wote tuko moto kweli kweli, tumejipanga kama ulivyoona Tuko kwenye tent la dada yetu Baby Mary Lauo mwenyewe, Baby Mary Lauo. So jua anaweza kusema kama mzungu mzungu fulani nini, lakini Mary wengine wanaweza kusema labda Mary Makarios, hapana, huyu ni Mary Lauo, ndio tupo kwenye tent lake, unaona ni mzungu, tupo naye kama ulivyoona. Kwa hiyo awali yote kwa yote tunajiamini wana Simba, tuna furaha.
Matokeo mliopata kwenye mechi iliyopita yanaweza kuleta pressure ama kuathiri chochote kwenye mchezo leo?
Hapana, haileti pressure. Target yetu ni kuja kupata alama 3. Yale yalishapita. Na ndio maana mimi yule yale aliyoyafanya na jana Jumapili sisi tumeumbwa na kusamehe. Nilimsamehe, yalishaisha siku leo.
Nani sasa mwanangu?
Yule ambaye alisababisha mpaka wale wakapata unafuu na uweni.
Au umemtaja refa.
Ehe.
Nilimsamehe mazima. Kwa hiyo hayo yote nilishamwachia Mungu, ndo atajua kama adhabu atapewa na Mungu. Mimi sina uwezo.
Samehe Ramadhani Kayoko.
Nilishamsamehe. Kwa hiyo mengine yote Mwenyezi Mungu ndio anajua, na vyombo husika kama vitachukua hatua vitajua vyenyewe, lakini mimi binafsi nilishamsamehe kwa maana alikuwa ajui alitendalo, alikuwa ajui kwamba uongozi wetu umetumia gharama kubwa sana kumleta kocha mwenye viwango vya hali ya juu barani ya Afrika na kufanya dirisha dogo usajili mkubwa, kana kwamba wanasimba wote sasa hivi hatupati tabu. Kwa wale wengine wenzangu ambao wanapenda kula kula misamaki, mimi nimemshuhudia kabisa naye rafiki yangu kabisa, huwezi ukamini, huyo wa Mlandizi Chacha, katenga ugali wake wa huku, akutaka sato pembeni wala nini. Ha, mambo alikuwa anafanya kaka, anakula ugali huku anasema Ayubu Lakledi, Ayubu Lakledi, kashiba vizuri tu.
Afanye.
Ndio Simba Sports kaka, hatari.
Kwa sababu ya Ayubu. Yaani Ayubu kama mboga.
Yani burudani, faraja.
Bana. Kama Ayubu ni mboga basi Simba ni tiba.
Kwani tiba unasema peke yake? Huyo chama unafanya nini? Ugonjwa wa macho wana Dar es Salaam nimewapa taarifa wasipate tabu. Hata bosi wangu Sobe Mambage Grant nimemwambia mkurugenzi wa Grant Victor Moses Ndula wamepona macho. Walikuwa wanachukua maji yale, ugonjwa wetu wa macho. Ukichukua maji yale mara tatu, lakini unapaka unasema chama. Chama. Masaa 12 mengi umepona. Hii imepona. Yaani tiba zingine upate tabu. Kama vile watu wanavyoenda kwa Kwani Musa Temboni, wengine wanaenda kwa Mwamposa, kwa Masharifu. Chama tiba tosha.
Basi raundi ya kwanza inaelekea ukingoni, mnabakisha michezo miwili kumaliza raundi ya kwanza. Huoni inaongeza ugumu wa mchezo huu kama vile ambavyo nyewe mnaofikiria?
Hapana, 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 hapana. Ligi bado ni ndefu.
Ligi bado ndefu.
Tunaona watu wanavyopumulia gesi. Kama waamuzi wataamua wawe fair, wako watu wataumbuka.
Kuna watu wanapumulia gesi.
Na kaka, kama waamuzi waseme sasa wachezeshe mpira, ile sheria 17 zifuatwe.
Wewe mtu wa football pasi. Jana umemshuhudia mtani akishuhudia miaka yake, akisherehekea miaka 89 pale Sokoine. Performance ya mchezo uliiona na namna ambavyo mwamuzi alikuwa anakifanya. Malalamiko watu mnasema kwamba mtani kuna baadhi ya vimaamuzi alikuwa anabebwa.
Mi kweli ni mtu wa football, lakini ninachokiangalia kwa mtani kuna shida kidogo, tofauti na kipindi kile wako na Nabi, wanakwenda kucheza shirikisho ile mpaka fainali.
Kuna shida kwa mtani.
Yani ile timu yao unaona kama kuna ishaanza kidogo kama togwa kama linaingia ingia hizi maana na wasiwasi hata huyu kocha wao Gomondi si Gonono si Diamond si nani, na hisi kesho kutwa sisi tunaanza Jumatano wa majivu, na hisi Pasaka hatari ya kwao.
We.
Na hisi mimi sipendaki kumwombea mtu mabaya lakini jinsi ninavyoona mwenendo wao zofolo hali
Alikuwa anashinda.
unaangalia unashinda kwa staili gani
Yale ambayo kwenu yalikuwepo kipindi kile mnashinda lakini hamna furaha.
kaka. Unaweza hata kwenye kushiba chakula unaangalia umekula chakula cha aina gani, japo kushiba na kushiba, lakini unaangalia umekula chakula cha aina gani.
Makisi kama umejaza.
Sasa upewe mijiwe ule afu utasema umeshiba? Yaani unashiba huku lakini unaona moto wake. Umeelewa kaka? Kwa mfano kwamba mimi pilipili sipendelee. Sasa mtu kaniwekea chakula afu katia pilipili nyingi, yani nakula ile.
Umeshiba lakini umeteseka.
Sasa ile kaka, hapana, unatakiwa chakula ule kwa burudani, ufurahi, uenjoy.
Furahie.
Ehe, yani uenjoy, yani unaona leo hapa kweli hata kwa mfano kama sisi Simba Sports unaweza kweli ukashinda, lakini ukaona mpira leo
Sio wetu.
tunakokwenda nako huku haiwezekaniki. Yani una muda wote yani muda wote unafumba macho mara nini, unatoka pale, ukitoka pale panado. Kipindi hichi naona wenzetu sasa hivi muda mwingi wanashinda na panado. Sisi tushatoka tena koko. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kaka.
Mimi nataka tumalize na hii. Jana wakati wananchi wanasherehekea miaka 89, rais wao alisema kwamba mdhamini wao mkuu amekubali ombi lao la kujenga uwanja. Wewe kama mtu wa football, comment hii unaipokeaje?
Ni jambo zuri. Ni jambo zuri. Kaahidi na ahadi ni deni.
Ndio.
So ameahidi kwenye macho ya watu. Alichoahidia, alichokiahidi akifanyie kweli. So kaahidi tu mradi kwa macho ya watu, hii wala haisui wala haipendezi. Ukiliahidi jambo litimize. Mimi kaka sikufichi, mzee wa mipasi milioni. Mimi bwana, mtu akiwa mwongo kwanza huwa simpendi.
Okay.
Yaani mimi na kitu, mtu mwongo mimi huwa simpendi. Hicho nipo.
Mtu muongo muongo mimi simpendi, napenda mtu awe mkweli. Kama ameliahidi jambo kwangu mimi vile vile nampongeza. Nampongeza kwa sababu mimi kwenye watani wapo wadogo zangu wengine wako upande ule, wapo rafiki zangu tu wakubwa wako upande ule. Kwa kweli kwa wao ni jambo la heri sana sana.
Ni jambo jema
Lakini mazingira kusema kwamba atawajengea uwanja, unaangalia anaenda kuwajengea wapi?
Jangwani.
Pale bado na mashaka.
Kwa bado uamini.
Yaani kwa eneo lile. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam.
Ndio.
Miundombinu ya Dar es Salaam nimebahatika kuiona. Na njia ya maji, hata kama utajenga gorofa lazima yatapita maji, yanakwenda kama njia ya tembo, hata kama lipita miaka 3000 4000.
litapita,
Kama kweli uko serious. Kuna sehemu alipataga Kigamboni si wapi, akawajengee. Lakini pale mpaka serikali waanze watengeneze si miundombinu hivi na hivi, naona kama hadithi za alinacha. Kama kweli ana uwezo, najua GSM hawezi kushindwa kutengeneza uwanja, lakini awatengenezee kweli kweli, sio kwamba pale Jangwani maanake hata oh bwana huko bwana miundombinu bado, miundombinu siku zinaenda, siku zinaenda, siku zinaenda.
Awajengee
Hapana. Kama kweli ana mahaba na mapenzi kabisa, na ndo kama kweli anataka kuwajengea, atafute eneo tu, mbona awajengee tu. Lakini kama ndo anashikilia pale pale, mimi kidogo hapa nitakuwa kama Tomaso
Mpaka uone.
Katika wanafunzi wa Yesu. Maanake sisi Wakatoliki ni wenye kusadiki bila kuona. Lakini ile familia ya Jesus ya wanafunzi 12 kila mtu alimtengeneza kwa staili yake. Kwa yule Tomaso ndo wale ambao wengine hadi aamini zebu hili mpaka muone kiwete anatembea. Kwa mimi sasa hapa kidogo nitakuwa kama Tomaso hadi nione. Mashukuru mageni.
Haya, shukrani.